Nikiwa kwenye chumba cha giza, mwanga wa koroboi ulinisaidia kuiona sura ya binti huyu.
Siku ile ambayo niliamua kupenda ndio siku ambayo nilijikabidhi mkononi mwa mtesi wangu.
Kwa nini?
Naweza sema hivyo sababu tangu alipobaini nampenda ndipo dharau na kiburi vilipoongezeka. Alinikejeli na kuniambia maneno ya shombo.
Alisema binti huyu kwa jina la Somoe.
Saa nyingine alinifanyia unyama, lakini bado moyo wangu uliendelea kumpenda na sikumchukia. Nilitaka kuwa naye daima. Alishawahi kunilaza nje, ndani akiwa na mwanamke mwingine. Hapa nilipo sidhani kama nina kizazi. Kwa ajili yake nilishatoa mimba zaidi ya 4. Kabla ya hapo nilishameza vidonge vya kuzuia mimba. Haikuwa akili yangu, ni kupenda ndio chanzo.
Alisema kwa uchungu Somoe. Nilimwonea huruma nikilaani unyama wa mwanaume mwenzangu. Kwa unyonge nikamsogelea Somoe, nikamfuta machozi kisha nikamuuliza, unaweza kuniambia nini unafikiria kwa sasa kuhusu mapenzi?
Nawaza ni kitu cha ajabu sana chenye uwezo wa kukupa upofu ili hali una macho, uziwi wakati una masikio, na uchizi ungali timamu. Sipendi hata kusikia mtu akijishaua na kusema kuwa eti anapenda. Kupenda ni njia ya kupeleka kwenye jumba la utumwa.
Kupenda ni njia ya kukupeleka kwenye jumba la utumwa, alisema kwa uchungu Somoe. Nilibaki kimya nikiendelea kuandika vitu muhimu kwenye kitabu changu kidogo ambacho niko nacho humu ndani. Hapa nilikuwa kazini nikikamilisha kazi yangu ya kuandika makala kuhusu maumivu ya mapenzi. Somoe alikuwa ni mtu muhimu kwa ukamilifu wa makala hii. Sikuishiwa maswali, nikauliza tena, kabla ya kumpenda yeye, ulishawahi kupenda mara ngapi huko nyuma Somoe? Niliuliza huku nikimtazama usoni, na kuna kitu nikabaini. Mwanga wa kibatali ulikuwa unafifia kadiri muda ulivyozidi kwenda mbele. Niliweza kuhisi kuwa mafuta yanaenda kuisha.
Sikuwahi kupenda.
Alinijibu Somoe kisha akaendelea.
Sikuwahi kabisa kupenda kabla sijakutana na yeye. Alijifanya ni mwema sana na mkarimu. Alisema ananipenda na atawapenda pia ndugu zangu. Baadaye ndio nilibaini kuwa ni muongo, hasa alipobadilika na kunifanya kama mnyama kwenye zizi lake la mifugo. Alinidharau mpaka nikawa najihisi sina thamani duniani. Mpaka leo sijui hata nini alinipa mwanaume yule. Najishangaa kwa nini nilikuwa mjinga kiasi kile. Yaani huwezi kuamini. Ilikuwa ni afadhali alale na paka wake kitandani kuliko mimi. Alidiriki kuniambia eti jasho langu halimpendezi. Ati mimi, yaani mimi Somoe, nilikuwa nanuka vibaya.
Do.
Ndio hivyo kakaangu, nyinyi wanaume ni watu wabaya sana duniani.
Alipofika hapa nilibaki kimya nikitafakari kama kuna siku nilishawahi kuwaza kumfanyia mwanamke uovu wa aina hii. Kwa kweli hapana. Niliwaza kwa sauti na sauti yangu ikamfikia Somoe.
Usikatae bro, wanaume ninyi ni watu wabaya sana. Hamthamini kabisa upendo wa mtu akupendaye kwa dhati. Mnadharau sana, hasa mkibaini kuwa mwanamke hana pa kwenda.
Lakini hauna kasoro Somoe, kwa nini ameweza kukufanyia haya? Nilihoji, safari hii nikigeukia kidumu cha mafuta ya taa ili niongeze kibatali kisizime.
Mtu akitaka kukuumiza hana sababu ya msingi, yaani mapenzi wakati mwingine ni kama daraja la kutimiza haja za mwenye tamaa. Akishatimiza huondoka tena bila staha, majivuni, dharau na kiburi humtawala. Wanasema maisha ni safari ndefu yenye milima na mabonde. Mie naamini katika historia ya maisha yangu, yeye ndiyo mhusika aliyenizamisha mabondeni. Kila nikijaribu kumsahau, hakika siwezi. Mbaya zaidi namkumbuka kwa mabaya tu.
Alielezea kwa hisia Somoe. Muda huu tayari nilishajaza mafuta kwenye kibatali, angalau sasa nuru ilikuwa ya uhakika. Nilijikohoza kidogo huku kichwani nikiwaza nimuulize swali gani jingine. Sasa nilianza kuongea, Somoe akawa makini kunisikiliza. Nilijiweka sawa kisha nikaendelea kuongea. Mimi bado najiuliza kitu kimoja Somoe, inawezekana vipi mtu aliyekuwa unampenda kwa moyo wako wote leo hii unamchukia kiasi hicho? Ulitumia muda gani kumtoa moyoni?
Kwa kweli sielewi. Ninachokumbuka ni kwamba kila siku nilikuwa silali bila kumuomba Mungu aniondolee upendo nilionao juu yake. Labda pengine maombi ndiyo yaliniondoa kwenye makucha ya baradhuli yule. Alitokea kijana mmoja akawa rafiki mwema kwangu. Alinifuta machozi na kunipa faraja na sababu nyingine za kuishi.
Alipofika hapa Somoe nikashtuka, nikakurupuka na swali jingine kabla hajamaliza. Ehe, ukampa tena nafasi ya kuwa mpenzi wako huyo mwingine? Niliuliza kwa kihoro. Somoe akanitazama kisha akatabasamu na kunijibu,
Hapana, sikuwa tayari kuingia tena kwenye mahusiano. Pia yule kaka hakuanza kwa kunitamkia mapenzi, alikuwa ni rafiki tu.
Ikawaje?
Mungu wa ajabu sana. Taratibu nikaanza kusahau madhila ya yule mwanaume. Muda mwingi nilikuwa bize na rafiki yangu. Kama hayupo karibu basi nilichati naye kwenye simu. Hakuniacha mpweke hata kwa sekunde moja. Hali hiyo iliendelea mpaka nikajikuta nazoea. Nashukuru pia kiburi cha yule mwanaume ndio kilinifanya nimsahau. Yaani huwezi kuamini. Hata nilipoamua nisimpigie simu, yeye hakushtuka wala kubabaika. Siku, wiki, hatimaye mwezi ukaisha, ndipo eti akanipigia simu siku hiyo, akiniuliza kwa nini simtafuti. Nilimshangaa, nikasonya, kisha nikakata simu. Sijui hata ujasiri ule niliutoa wapi, lakini huo ndio ukawa mwisho wetu. Nakumbuka alikuwa akinitafuta eti akiniomba nirudi kuwa kama zamani. Nikamwambia we, tena unikome.
Duh, alizungumza kishambenga Somoe. Hapa ndipo sehemu ya ushujaa wake, ndio maana hata sauti yake na maneno yake yalikuwa ya kishujaa. Nilibaki kimya nikiendelea kumsikiliza.
Basi bwana, baada ya hapo kuna kitu cha ajabu kikaanza kujiri moyoni mwangu.
Aliendelea kusema Somoe. Kufika hapa akafanikiwa kuziteka tena hisia zangu. Nilitamani kujua nini tena kilijiri moyoni mwa Somoe. Ni nini hicho? Niliuliza kisha kunabe zaidi. Somoe alinitazama safari hii kwa huzuni tena.
Nilijikuta naanza tena kupatwa na hisia za kupenda.
He? Tena?
Ndiyo, nilihisi naanza kumpenda yule rafiki yangu aliyekuja kwa njia ya wema. Faraja zake zilifanikiwa kuniteka. Nilishindwa kujizuia, nikajiambia liwalo na liwe. Nikaweka wazi hisia zangu kwake. Ilikuwa ni kama nimemkabidhi mifupa fisi. Alinivamia akanifakamia kwa fujo. Nakumbuka nilifurahia mahusiano yangu na yeye kwa siku chache mno. Ghafla akawa yupo bize. Simu yangu akawa hapokei, meseji hajibu. Nilipokuwa namwambia mbona amebadilika, alikuwa akifoka sana. Ni katika wakati huu ndipo nilipojihisi mkosaji, mwenye mkosi na nisiye na bahati na mapenzi. Nilijiuliza, kwa nini mimi? Mapenzi ni shubiri yalizagaa kwenye ulimi wangu. Ladha pekee ilionitawala ni uchungu usioelezeka. Ni hapa ndipo nilipoamua rasmi kuua. Sikuwa na namna yoyote ile, ilibidi kuua.
Du.
Mungu nisamehe, lakini nafsi yangu imekuwa na amani baada ya tendo lile. Sina siku nyingi, najua nitakuwa jela au kaburini, lakini nahisi huko kutakuwa na amani kwa upande wangu, sababu nina uhakika huko hakuna hicho kitu kupenda. Sipendi kabisa kupenda mwenzenu.
Alimaliza kwa kilio Somoe. Nilianza zoezi la kumbembeleza. Ilinichoma simulizi ya huyu binti. Nilibaki najiuliza, mapenzi yana rangi gani kwani?